Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ukiweza kumpata mtu ambaye anaweza kusherehekea mafanikio yako au kuwa na wewe wakati wote ule ambapo kwa kipindi chochote kile ambacho unapitia, aidha kiwe kibaya au kizuri, basi hakikisha kwamba huyo mtu unakuwa naye wakati wote. Hayo si maneno yangu, bali ni wale watu ambao wamekuwa wakizungumzia masuala mazima ya mahusiano, lakini pia vile vile ni wataalamu zaidi wa kuweza kuchanganua mambo kama hayo. Bwana, jambo kubwa ndani ya wiki hii ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutajwa katika tuzo za GRAMMY, na niliweza kukuletea taarifa hiyo hapa hapa katika Matukio Online TV kwamba huenda ukawa ni mwaka mzuri zaidi kwa Platnumz kwa kuweza kushinda tuzo hiyo kubwa zaidi ulimwenguni, kwa sababu kila msanii ndoto yake ni kuweza kushinda tuzo hiyo ya GRAMMY. Leo hii wasanii wengi huko nchini Marekani wamekuwa wakipambania waweze kuipata tuzo hiyo, lakini pia vile vile ni ndoto kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kushinda tuzo hiyo. Lakini leo hii bibi ZARI the Boss Lady ameweza kufunguka mambo mengi na mazito, na ikumbukwe tu kwamba Platnumz aliacha kuchukua tuzo za kimataifa pale tu ambapo aliweza kuachana na bibi ZARI the Boss Lady, na hivyo basi maneno yakawa mengi. Je, ina maana kwamba upepo wa Platnumz ulikuwa kwa bibi ZARI the Boss Lady? Maswali kama hayo naweza nikasema wadau wakubwa kabisa wa Matukio Online TV mnaweza mkayajibu. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, Diamond Platnumz ni nguri wa Bongo Flava. Mimi naweza nikamuita hivyo kwa sababu naamini Platnumz bendera ya Bongo Flava ameweza kuibeba mabegani mwake na ameendelea kuipeperusha. We uzungumze ukatae, lakini ujue kwamba Platnumz ndiye kibopa wa Bongo Flava, na mimi namuita kama mwalimu, hata kama bado hajasomea muziki, lakini anafanya vyema zaidi kwenye muziki, na alipaswa hata kuitwa jina kama lile ambalo anaitwa Dr. Jose Chameleone huko nchini Uganda. Na hata hivyo Platnumz pia mimi naweza nikasema alipaswa kuitwa Dr. Diamond Platnumz kwenye masuala mazima ya muziki, kwa sababu ni mtu ambaye amebobea. Leo hii aliweza kutuhakikishia kwamba kila mmoja anaweza akaimba muziki wa Bongo Flava nchini kote au duniani kote. Hatimaye tumeweza kuona mpaka huko Marekani leo hii Diamond Platnumz anashirikishwa na wasanii wakubwa zaidi kwenye ngoma ambazo wanatambua kabisa kwamba mtu huyu atazungumza Kiswahili. Ina maana kwamba impact ya Platnumz ni kubwa zaidi kwenye muziki. Lakini ukiachana na hayo ni kwamba ZARI ameendelea kuonesha kitu cha upendo zaidi na kitu ambacho wengi walikuwa wakikisubiria kutaka kujua, je, ni nini hasa bibie huyo ZARI the Boss Lady ameweza kukizungumza. Ukweli ni kwamba ZARI ameweza kumpongeza Platnumz kwa kuweza kuwa nominees kwenye tuzo hizo, kwamba huenda akawa ni moja wa watu ambao wakashinda tuzo hizo. Lakini ukiachana na hivyo, crew nzima ya WCB, hapa namzungumzia kuna watu kama akina Rayvanny, lakini Zuchu akiwa na muda mfupi zaidi na muda mdogo zaidi kwenye game ya Bongo Flava tokea pale ambapo aliweza kutambulishwa na record label hiyo ya WCB, record label kubwa zaidi kwa upande wa Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Afrika nzima unaweza ukasema kwamba inaweza ikashika hata nambari 2, na hivyo basi naweza nikasema imekuwa ni jambo zuri kwa Zuchu na yeye kuweza kuingia na kuwa nominizi kwenye tuzo hizo za GRAMMY, ili hali kwamba kuna wasanii wakubwa na wakongwe ambao tayari wapo katika game ya muziki, lakini hawakuwahi kuwa wametajwa hata katika kinyang'anyiro hicho. Lakini Zuchu imekuwa nyota njema huonekana tokea asubuhi, lakini maneno ya watu wakisema kwamba labda Zuchu anabebwa na Platnumz, lakini yote hayo ZARI anaweza akasema kwamba Platnumz amekuwa ni mtu wa kujituma siku zote na anaamini hivyo. Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kukubali kushindwa. Moja vitu ambavyo alihojiwa Platnumz alisema kwamba endapo ataipata tuzo hiyo basi atafanya sherehe kubwa, lakini jambo la kwanza kabisa atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni ndoto ya kila mwanamuziki, lakini pia vile vile kwa mtu ambaye anapambana kuweza kuhakikisha anaipata tuzo kama hiyo. Lakini baada ya hapo atahakikisha anaweza kufanya show kubwa zaidi sehemu ya wazi, kwa maana ya hata uwanja wa Uhuru, na baada ya hapo kila mmoja ambaye atakuwa amehusika kwenye show hiyo basi atakuwa na access kubwa zaidi ya kuweza kupiga picha na tuzo hiyo kubwa zaidi ulimwenguni. Kiukweli GRAMMY ni moja ya tuzo ambazo watu wanazipambania ili waweze kuzipata. Ina maana kwamba jambo hilo limekuwa ni jambo la kushangaza na la kustaajabisha kweli. Kama kweli Platnumz ataweza kuileta tuzo hiyo hapa nchini Tanzania, itakuwa ni heshima kubwa, na mimi naweza nikasema kuanzia siku hiyo hapa hapa Matukio Online TV nitatangaza, hata kama nyinyi hamtapenda basi itakuwa ni vyema zaidi Platnumz akaitwa Dr. Diamond Platnumz, kwa sababu mziki atakuwa ameutendea haki na haki itakuwa imetendeka, kwa sababu Kila mmoja anatambua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini Diamond kwenye swala la muziki amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanafanya poa zaidi. Si kwamba ni mapenzi au ushabiki, hapana, ukweli ndo unajulikana. Watu leo hii wamekuwa wakizungumza maneno mengi na kusema kwamba mbona Bongo Flava ilikuwepo tokea siku nyingi, lakini je, ilikuwepo ndio, hawatu hawabishi, lakini ilikuwa imefika wapi? Kwenye swala zima la Platnumz ni jambo jingine. Na hivyo basi Bibi ZARI the Boss Lady anaongezea msumali kwa kusema kwamba Platnumz amekuwa ni mtu wa kujituma, lakini pia vile vile ni mtu ambaye hakubali kushindwa na anapenda mafanikio ili aweze kufika mbali zaidi kwenye game ya muziki, na ni jambo ambalo siku zote amekuwa akilipambania na linaweza kumfikisha mbali zaidi. Leo hii Platnumz anachukua tuzo nyingi zaidi na amekwisha jikusanyia matuzo mengi ambayo ukifika kwake basi utaweza kuyaona tuzo hizo mbalimbali zikiwa za hapa hapa nyumbani na nyingine zikiwa za International Awards, ambapo kiukweli naweza nikasema Simba ameendelea kutuwakilisha vyema zaidi. Kiupande wangu mimi naweza nikasema hivyo basi ZARI ameendelea kuonesha utu na jambo zuri zaidi kwamba kama kweli ni mzazi mwenzake basi mafanikio yake ni mafanikio ya familia nzima. Ina maana kwamba si kwamba waweze kumsusia au kisa tu kwa sasa kutokana na yule ukakasi ambao ulikuwa umetokea basi asiweze kumsapoti. Rahasha, vitu haviendi hivyo. Lakini kuna zile taarifa za kunyapia nyapia kwamba wawili hao wamerudiana. Ina maana kwamba kama kweli watakuwa wamerudiana, basi upepo wa ZARI utakuwa ni upepo wa ajabu na nyota ya ZARI itakuwa ni nyota kali kuliko, kwa sababu baada ya ZARI tu kutangaza kusitisha mahusiano na Platnumz ndipo ambapo tuzo hizo pia zilikauka. Lakini kama kweli wamerudiana, ina maana kwamba ndipo tunapokuja kugundua kwamba nyota ya ZARI inang'ara na inakuwa kali zaidi, kwa sababu Platnumz tayari amekwisha anza kuhusishwa kwenye tuzo kubwa zaidi kama hiyo GRAMMY. Ni moja ya tuzo ambayo kiukweli tumeendelea kuona wasanii kama akina DJ Khaled, watu wakubwa zaidi hapa tunawazungumzia akina Lil Wayne, akina Rick Ross wamekuwa wakijichukulia matuzo kama hayo, na hivyo basi kuona ni kwa namna gani sasa Platnumz na yeye utakuwa ni wakati wake umefika, kwa sababu wakati wa Mungu anasema kwamba huwa hauchelewi na wakati sahihi Platnumz atakuwa amepata kitu sahihi ndani ya muda sahihi. Hivyo basi Watanzania watakuwa wamefurahi sana na watafurahi sana. Cha kufanya naweza nikasema moja kwa moja mtu anaweza akaelekea katika bio ya Instagram ya Diamond Platnumz na hapo atakutana na link ambayo itampeleka moja kwa moja kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani anaweza akafanya Platnumz akawa moja washindi wa tuzo hiyo ya GRAMMY. Mtu ungane wa Tanzania kwa umoja kuweza kufanikisha jambo hilo. Si kwamba tu tuone leo hii mtu kutoka South kwa maana ya ZARI anatoa support yake kubwa zaidi, lakini Watanzania wenyewe kushindwa kumsapoti mzawa mwenzetu litakuwa ni jambo la aibu sana. Hivyo basi kwa wewe ambaye una chochote kile, unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile kwa ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.